Leo nimekujia na title isemayo hukumu baada ya kifo, na yote na yote nakwenda kuzungumza na wewe kuhusiana na nini kitakachotokea baada ya mwisho wa maisha haya. Na katika utangulizi nitataka nizungumze na wewe kwa habari ya kutaka kuitafuta shabaha ama lengo la Mungu kukuweka duniani. Unajua, moja kati ya jambo muhimu zaidi la binadamu yeyote kujiuliza ni kwa nini Mungu akulinde na akufikishe hadi hapo ulipo. Hata kama una madawa unajidanganya kwamba haya madawa ndiye yanayonilinda. Hata kama labda sijui una mizimu ya babu zako unasema hii mizimu ndio inanilinda. Mimi nataka nikwambie, pasina Mungu hiyo mizimu haiwezi ikawa na kazi. Sasa nitaomba katika utangulizi ujiulize swali hili. Hivi kwa nini Mungu amekuacha hai hadi leo? Na kuna kitu kimoja ambacho nitaomba ujiulize haraka haraka. Kwa nini kuna watoto ambao wanazaliwa tu hali bado ni wadogo sana? Unakuta mtoto amezaliwa tu na amekufa, ama amezaliwa tayari ameshakufa. Hivi unafikiri kwamba watoto wao walikuwa hawana nia ya kuishi kama wewe jinsi unavyoishi leo? Zaidi ya yote, kuna ambao walifariki bado wana umri mdogo, ila wewe kama wewe bado uko hai. Kwa hiyo katika utangulizi ninaomba ujiulize swali moja. Kwa nini Mungu akulinde hadi leo? Hivi Mungu kama Mungu ana makusudi gani na wewe hadi akulinde tu kwa maisha yako yote? Mtu wa Mungu, ninaomba uweze sana kufikiria na kujiuliza sana. Maana shida ya walio wengi, tunaishi duniani kana kwamba tulitakiwa kuishi duniani. Mpendwa, kuna viumbe vingi ambavyo maisha yao hayakuwawezesha kuishi hapa duniani kwa muda mwingi. Baadhi yao walifariki na walio wengi pia walijikuta wameondoka tu duniani pasina mpangilio, ila wewe bado unaishi leo. Na katika mambo yote yanaweza yakawa hayana uhakika, ama kwenye mabano niseme kweli, lakini kuna jambo moja ambalo ni la uhakika. Kufa ni uhakika. Kufa ni moja kati ya vitu ambavyo havina na kusema labda ninaweza kufa. Kufa ni lazima, kwa kile kilichosemwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3 na mstari wa 19 ya kwamba kwa kuwa wewe ulitoka katika mavumbi, basi mavumbini utarudi. Kwa hiyo katika mambo yote unayoyajua duniani, yote yanaweza yakawa hayana uhakika. Kupata mke, kupata mtoto, kupata mali nyingi havina uhakika, hata kuzaliwa haina uhakika. Ndio maana kuna mimba ambazo zinaharibika. Lakini kitu kinachosemwa kufa, na kwa wanyama na kwa binadamu, hata uishi miaka mingi kiasi gani, hata uishi miaka kama vile babu yetu Adamu miaka 930, bado mwisho wa yote ni wewe kurudi mahali pale ulipotoka. Kamsomage Mhubiri sura yake ni ya 3 mstari wa 2, anasema ya kwamba wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Point B, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Kwa hiyo mwandikaji wa Mhubiri anasema kwamba mambo yote duniani kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kufa. Kwa hiyo kama tu umejikuta umezaliwa katika dunia hii, nataka utambue kwamba ipo siku utaondoka duniani. Ipo siku dunia hii tutaiacha. Ipo siku tutarudi katika mavumbi tulipotoka. Na kufa Sio tu kitendo ambacho wengi wanasema kwamba ni kurudi tu katika mavumbi. Zipo aina mbili za kufa. Kupo kufa kwa mwili ambao ni mwili ama nyama tulizonazo kurudi katika mavumbi ama katika udongo, na kufa katika roho ni kitendo cha kwenda kupokea malipo yako. Nitazungumzia kwa upana huku chini. Kwa hivyo katika namna yote binadamu mwisho wake ni kufa, na baada ya kufa, naomba jiulize swali, kwa unavyoishi tu leo hapa, kwa matendo yako, umekufa ama hujakufa? Maana Adamu kama Adamu kama alikufa mbele za Bwana ni kwa sababu ya matendo yake. Adamu alikufa mbele za Bwana kwa sababu ya matendo yake. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 28 anasema, msiwaogope hao wauao mwili wasiweze kuiua roho, afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Kwa hiyo kupitia maneno yote haya tumekuja kujifundisha ya kwamba kuna kitu kiitwacho mwili na kuna kitu kinachoitwa roho, na mwanadamu asilimia zote ana uwezo tu wa kuua mwili. Ndio maana Biblia hapa inatuhimiza ya kwamba tusiwaogope wale walio na uwezo wa kuua mwili wasiweze kuiua roho, lakini tumwogope yeye aliye na uwezo wa kuua mwili na roho na hata kuvitupa katika jehanamu ya moto. Hivyo mwanadamu, ugonjwa una uwezo wa kuua mwili, ila roho yako inauawa kwa ajili ya kitu kimoja, dhambi. Hivyo basi, baada ya mwili kurudi katika udongo, maana mwili asilia yake, uwe ni mzuri kiasi gani dadangu, uwe ni mzuri kiasi gani mtu wa Mungu, kwa namna yote unaojiangalia kwenye kioo, umelala, umejiangalia kwenye kioo kana kwamba wewe ni mzuri zaidi ya wengine wote, ndiyo, lakini kumbuka, ipo siku mwili utaharibika. Na ilikuwa juzi nilikuwa nikipita pita mahali fulani, kamkuta ndugu fulani ameposti mtu fulani amefariki na amelazwa kwenye jeneza, alafu akawa ameweka caption moja iko matata sana, kasema Mungu tusaidie sana, kwa kuwa kiburi ya binadamu ni pale bado roho na mwili vinaambatana, ila vikiachana binadamu mwili hauna chochote tena. Ndio maana katika mizunguko yote ya binadamu anachokihitaji ni Mungu tu, wala sio jambo jingine lolote lile. Sasa basi, baada ya mwili na roho kutengana, basi mwili unarudi udongoni, roho inaingia hukumuni. Na hukumu ni nini? Hukumu ni kitendo cha mtu kupokea malipo ya yale aliyoyatenda chini ya jua. Na hapo ndipo unatakiwa uwe chonde chonde sana. Unajua kitakachokuamulia utakapokwenda sio maneno ya mhubiri ya kwamba Mungu kamlaze mahali pema peponi. Hayo yanakuwa ni maneno ya kufariji tu, lakini ukweli ni kwamba kitakachokuamulia ni wapi unapokwenda, ni yale uliyoyatenda wakati ukiwa chini ya jua. Kwa hiyo lazima uwe ni binadamu ambaye utakuwa unafikiria sana wakati tu unapotenda. Ni wazi ya kwamba unapotenda mema unajiwekea akiba ya kurithi uzima milele, lakini unapotenda yaliyo maovu ama mabaya unajiwekea pia akiba ya kurithi jehanamu ya moto. Katika Ibrania mahali fulani Waebrania 9 mstari wa 27 anasema, Waebrania 9 mstari wa 27 anasema, Biblia inasema ya kwamba Ibrania sura yake ya 9 mstari wa 27 anasema, na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Kwa hiyo maisha ya binadamu umewekewa tu ni kufa mara moja, na baada ya kufa, kufa ni kitendo cha kutenganisha mwili na roho. Baada ya hivyo viwili vikitengana, unaingia tayari kwenye ulimwengu wa hukumu. Na hapo ndipo kilipo kilio cha walio wengi. Hakuna chochote kitakachokusaidia mahali hapo isipokuwa matendo uliyoyatenda. Unajua wengi wanajidanganya sana na kusema ya kwamba nitakwenda kujitetea kwa Mungu. Kule hakuna kujitetea mpendwa. Kule kitakachokutetea ni wema ulioutenda duniani. Kwa hivyo imeandikwa katika Ezekieli 18:20 ya kwamba roho itendayo dhambi ndiyo itakayofanikiwa. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa, tafadhali. Kwa hiyo kama roho yako inatenda dhambi, tarajia kufa. Na katika kufa huko ni kufa kwa hukumu. Unajua duniani hapa hakuna kuhukumiana. Hata mhubiri akukemee kiasi gani, si kana kwamba anakuhukumu, bali anakuonya ili usiendee hukumu. Kwa hiyo hapa duniani tunasaidizana ili watu tusiende kuifikia hukumu. Mpendwa, yapo mateso. Mpendwa, yapo maisha ambayo ni ya umilele, lakini yana huzuni na machungu mengi sana ndani yake. Ngoja nikusomee habari ya tajiri mahali fulani. Kwenye Luka sura yake ya 16 mstari wa 22 anasema, 22, 16, 22 anasema, ikawa yule maskini alipokufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani pa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu akainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani kwake. Akalia, akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, aurudishe ulimi wangu, aburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Biblia inatuambia kwa habari ya tajiri na Lazaro. Lazaro alikuwa ni maskini, lakini aliishi maisha ambayo yalikuwa ni baraka na faraja kwa Mungu. Lakini pia alikuwepo tajiri ambaye yeye kwake anasa ilikuwa ni kawaida. Na kama jinsi wengine wetu walivyo leo, alimadamu wamekuwa na mali nyingi, wanakuwa na kiburi. Wamekuwa wanadamu wenye kuwa na heshima, pengine vyeo vinapanda, wanakuwa na kiburi. Wewe hauna tofauti na tajiri, lakini angalia kilio chake baada ya kufa. Ndio maana usijidanganye kwamba nitakwenda kutubu mbele za Mungu baada ya kufa. Huko hakuna tena kutubu, huko kuna kufuata mkono, kufuatana na yale uliyoyatenda. Hapa Biblia inasema tajiri baada ya kufa ghafla alijikuta yupo kuzimu. Na baada ya kuzimu si kuwa tu kuzimu, Amejikuta katika mateso, amejikuta tayari katika moto. Baada ya hapo alipotizama na kuangalia, si kwamba aliangalia, ulikuwa ni katika ulimwengu wa roho, akakumbuka injili ilipohubiriwa. Alipokumbuka ile injili, akaanza kutamani apate neema. Jamani, usije ukaingoja neema nyingine, kwamba neema inakuja, kwamba tunakwenda kwa neema. Mpendwa, neema ni hizi injili unazozisikia leo. Usiposikiliza hapa, hakuna chochote kitakachoendelea kwenye maisha yako. Na 27 anasema, 27 anasema kwamba akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wasikilize hao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu aliyetoka kwa wafu watatubu. Akawaambia, wasiposikia Musa na manabii hawatasushwa hata mtu akifufuka katika wafu. Unajua, kuna watu ambao wana asili na tabia ya kudharau maneno yanayozungumzwa leo, haswa ikiwa kwa habari ya toba na kubadilisha mwenendo na tabia. Unasikia watu wanasema injili hizo zilihubiriwa tangu zamani, injili hizo ni za zamani, injili za shambani. Lakini wakati tajiri anakufa, alipojikuta kwenye mateso, alipojikuta kwenye tabu, alitamani kwamba ashushwe kule aende akaokolewa na maneno, lakini haikuwezekana kwa kuwa neema yake ilikuwa imekwisha. Unajua, watu wengi wanachukulia neno neema vibaya, kwamba neema ni tufe katika dhambi alafu tutafufuliwa kwa neema. Mpendwa, neema ni kitendo cha unaponisikiliza wakati huu kwamba utubu makosa yako na uache njia mbaya. Hiyo ndiyo neema pekee. Baada ya hapa ni hukumu mara moja, sio kwamba utakwenda kujitetea. Hapana, hapana. Kitendo cha Mungu kusema ya kwamba wengi watasema tulitoa pepo kwa jina lako, naye atasema kwamba sikujui. Ni wakati wa kuzichunguza njia zako, kuyaangalia maisha yako. Je, unatembea katika nyayo za Mungu? Mwisho wa yote, usije ukalia kama alivyolia tajiri. Anaanza kusema kwamba naomba tuma watu kwa ndugu zangu, pengine wanaweza wakatubu. Kwa hiyo shida yote inamsababisha binadamu aingie hukumuni ni kwa sababu hajatubu makosa na dhambi zake. Kwa hiyo kitendo cha kutubu lazima ukifanye wakati bado unayo pumzi. Achana na kule kutubu umeshakuwa mautiuti kitandani. Ile ni hofu ya moto baada ya kuona njia imeziba, kwamba ndo wachungaji waje wakuombee. Mpendwa, kitakachokusababisha ukairisi mbingu ni kwa sababu umeyaacha matendo mabaya, umetubu dhambi zako. Tajiri alilia na kusema, basi nakuomba mtume huyo aende akawaambie ndugu zangu watano. Lakini Ibrahimu akamwambia kwamba hapana, wapo manabii, wapo mitume, wapo wainjilisti huko, wasipowasikiliza hao haiwezekani kumsikiliza mtu aliyetoka katika wafu. Kwanza ndo hapo tena watakimbia na kusema huyu ni mzimu, anatuhubiria nini? Kwa hiyo lazima uwe makini. Ndio maana hata Yesu kama Yesu, baada ya yeye kuuawa na kufufuka, hakuhubiri tena. Kazi alikuwa ameimaliza. Wakati ningali bado ninaishi, ninakwambia kwamba tuache njia zetu mbaya, tuache matendo mabaya. Ndio wakati wa neema. Ninajua shahidi wa kweli ni wewe mwenyewe na nafsi yako inakusuta matendo unayoyatenda, kwamba kweli kifo kikija hapa Haujajua wapi utakapoelekea, na kufa ni uhakika. Nimekwambia katika mambo yote yanaweza yakawa ya uongo, lakini kufa ni ukweli usiopingika. Tengeneza maisha yako ndugu, ni wakati mzuri wa kuyatengeneza maisha yako. Mahali popote ulipokosea, nenda ukatubu, maana kesho haina uhakika. Hujajua utaishi hadi lini, hujajua kama mwisho wako ni lini. Kwa hiyo ni bora ukae umetengeneza, bora kifo kikukute umeshayatengeneza maisha yako kuliko kifo kukukuta hali huku bado una maisha machafu. Niseme Kristo asimame pamoja nawe, akupe neema ya kuweza kutubu na kuziacha njia mbaya. Karibu tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa neema na rehema nyingi, Mungu unayesamea wana wako, ukasema wakija hata kama wakiwa na makosa utawasamehe. Baba, tuomba rehema zako kwa ajili ya makosa yetu na dhambi zetu. Tumekukosea kwa namna na njia nyingi. Baba, tunaomba ututakase. Baba, tunaomba utuoshe kwa damu yako ya thamani. Asante Bwana, tusamehe tuweze kuwa na mwisho mzuri, tuweze kuwa na mwisho wa kukurudia wewe, tuweze kuwa na mwisho utakaorejesha utukufu kwako. Asante Jehova, asante kwa ajili ya wingi wa rehema zako. Baba, tunaomba ututakase. Wewe Mungu, tusamehe makosa yetu yote. Mungu wewe unaye uliyekuja kwa ajili ya sisi wakosaji, Bwana tutakase sana, Bwana tuoshe sana kwa makosa yetu yote na dhambi zetu zote. Asante Jehova, asante Ebeneza, ututakase Bwana kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako ya thamani. Muoshe mama huyu, muoshe baba huyu, muoshe kijana huyu, muoshe binti huyu, muoshe mtoto huyu kwa damu yako ya thamani. Asante Jehova Mungu uliye hai, tusaidie tuweze kuwa na mwisho mzuri katika jina la Yesu Kristo. Tunahitaji utuoshe Bwana. Samehe mama huyu, msamehe, samehe sana Jehova. Tunazidi kukusihi uzidi kuonekana. Baba, tunaomba uponyaji wako, waponye, waponye wenye matatizo, waponye wenye magonjwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa ajili ya wema wako Yesu, tutakase sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mpendwa, usije ukasubiri ya kwamba utafanya hatua kesho. Hatua ni leo, maana kesho haina matumaini. Sauti ya mtu aliaye toka nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Amen.